Biblia kwa maanani sana. Si tusikize neno la Bwana kidogo, ujumbe ambao nataka tuzungumze leo, kwa sababu ni revival. Sometimes tunaweza hubiri tofauti kidogo na vyenye tunaweza hubiri siku ya Sunday, lakini mi najua either way tu unaweza barikiwa tu hivyo hivyo. Na kwa revival inamaanisha kwamba kuna vitu ambazo tunakuja kurevive. Yaani revival venye mimi naielewa kwamba kuna mahali ambapo pengine ulikuwa chini kimaombi inakuwa revived. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inakuwa activated tena. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa unatoanga kasadaka vizuri, kuna siku na wewe pia inakuwa activated, unakuja unaanza kutoa. Hata hukuwa pia pengine unasikia uoga sana wakisema ushuhuda, haukuwa unatoa, lakini katika revival inakuja inafanyika nini? Inakuwa activated, unaanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa revival ni mahali ambapo tunakuja kuachilia vitu zingine ili tukakuwe revived, tuende level nyingine yenye Mungu anataka. Amen. Na katika revival ya siku ya leo, ili tukakuwe revived vizuri, nataka tuzungumzie ujumbe ambao unasema vacating from the village characters. Amen. Najaribu kuzungumza kati ya Kiluhya na Kichapani, lakini mi nataka tu ni understand. Ujumbe inasema vacating from the village. Yaani inamaanisha kuna tabia zingine zinaweza tuandama za kijiji. Kila mtu hapa kuna mahali ametoka, si ndio? Huenda wewe ulizaliwa hapa kwa Saitoti ni sawa, lakini tukifuatilia wazazi wako na babu yako kuna mahali walitoka. Amen. Na huenda wewe labda ni wa hapa na ni hapa na ni hapa tu. Hapa tunachukulia hiki ndiyo kijiji chako. Na hata hapa kwa Alesi kuna tabia za hapa. Si kuna tu vitu zinafanyikanga hapa zingine unakutana nazo unaona sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini from such like characters sisi tunataka kuvacate. Tunataka kuondoka hapo. The reason why tunavaa kuvacate ni kwa sababu gani? Wakati unahama kutoka kwa kitu fulani, unaweza hama kwa mtindo wa kukula, uhame kwa mtindo wa kutembea, uhame kwa mtindo wa marafiki wengine ambao hawaleti utukufu katika mapenzi ya Mungu, uhame katika meetings zingine ambazo hazimfurahishi Mungu, ili Mungu akutumikie vizuri. Bwana asifiwe sana. Na nataka kwanza ili ujiidentify tufike hapo, tuanze kwa kuangalia sana sana Biblia huwa inaweza kuwa inazungumzia namna gani? Huenda imezungumzia history ya mtu, lakini mahali panatajwa kijiji, mji ama mtu, mi nataka wewe uingie pale ndani, ili wakati utakuwa unahama ama tukiomba maombi ya kuhama uelewe ni mimi nabomoa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Ezekiel. Ezekiel chapter number 16. Tutasoma mstari wa kwanza. Tusome mistari kadhaa pale chini ili tuweze kuunderstand venye mtu unaweza kuwa uko hapa mjini na unadescribiwa kivingine. Kuna watu wengi nafikiri hata mimi nikiongea hivi kuna mtu anakaa hapa anasema ah, na huyu ni Mluhya. Kwa sababu napata Kiluhya imekalia Kiswahili, hata ukijaribu kuongea kama Pastor Shadrack kule Mombasa. Pastor, mimi pia najua kuna Waswahili unakutananga nao wazuri kidogo pia. Unajua ukiwa hapa wewe unatutishia saa hizi. Kiswahili yako ni mufti. Lakini mimi najua ukiwa huko kuna mahali pia wewe inakupita tu. Wanajua tu huyu ni mtu wa bara bwana, si ndio? Lakini wewe ukiwa hapa saa hizi wewe ndiye kusema. Amen. So kuna venye ninaweza ongea tu hivi mtu ajue tu huyu ni Mluhya. Kwa sababu accent yangu peke yake ina demonstrate tu kwamba huyu ulimi yake ni mzito kidogo. Hata nijaribu namna gani. Si hata mnasikia hivyo. Wewe usitazame venye mimi hiyo ulimi itakuwa mzito. Angalia kile kitu tutataka kuachilia siku ya leo. Kwa sababu nilihama kijiji, niko hapa mjini na nimemiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ezekiel 16, na nataka Pastor Shadraka, Meshaka na Abednego unisomee kwa Kiswahili mufti, swafi, swadakta, swafi, swafala, kwa lugha ambayo watu wataelewa, wananchi wanakusikiliza na wanakutegemea. Ndio tulisema sitahubiri kama Pastor Shadraka hajakuja atusomee. Sikiza Kiswahili. Ezekiel 16:1.
Nitasoma kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia penyewe.
Yes.
Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
Ezekiel ni mwanadamu na ni mmoja wa wale wanaitwa major prophet. Biblia inasema neno la Bwana likamujia.
tena na kusema,
Likamujia, inamaanisha liliwahi mujia mara ya kwanza, labda mara ya pili, lakini lilimujia tena.
Yes. Tena.
Na mimi najua unaweza barikiwa na tena unaweza barikiwa tena. Yaani unaweza faulu, umepata gari na unaweza pata gari. Meaning that usibarikiwe na utosheke hapo.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kuna vitu zinaenda kuwakujia kwa revival hii tena. Aha.
Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Mimi ninakuomba Ezekieli ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yaani Jerusalem imechukuliwa kuwa ni mtu na Biblia inasema kwamba nataka ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Sometimes wewe unashajawahi jiuliza unachukiwangwa kwa sababu gani? Kuna vitu zinaweza kuwa zilikugandamiza from the time you were born, inafanya hiyo chuki ya rejection inaenda mpaka kazini. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tumekuja leo kuhama katika hiyo machukizo, ni kujulishe from the background mahali ambapo ulikuwa umetoka, ili wakati utakuwa unaenda huko mbele ukiexcel, ujue kwamba nimehama kijijini na mimi ninapepea mjini.
Amen. Yes. Oh.
Kwa jina la Yesu Kristo sema amen.
Yeah. Amen.
Akasema nataka ujulishe Jerusalem. Sasa mahali kuna Jerusalem, weka jina lako. Nataka kukujulisha wewe ambao unanisikiza siku ya leo.
Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi,
Bwana Mungu amekuja na kunituma nikwambie hivi,
asili yako na kusaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
eti asili yako, venye wewe unatembea, venye wewe unakula, venye vitu zenye unafanya, kwanza asili yako, your origin inatoka katika nchi gani?
Kanaani.
Ha, Pastor, ukiwa tu hapo hapo, kwa nini wanarify eti asili yako, kuzaliwa kwako kunatoka katika nchi ya Kanaani? Nataka nikurudishe nyuma kidogo Pastor, hebu fungua Mathayo. Ukiwa tu hapo fungua Mathayo, uangalie 15. Kwa nini hii Yerusalemu inaunganishwa na Kanaani mahali? Nataka nikuonyeshe katika kitabu cha Mathayo tu mahali 15, nipe 22.
Mathayo 15 mstari ni wa 22.
15 20. Yes.
Na tazama mwanamke Mkananayo
Angalia mwanamke mwingine hapa Mkananayo. Ndiyo sababu Yerusalemu inajulikana na inafananishwa na Kanaani. Angalia hiyo Kanaani ilikuwa imepatwa na laana. Angalia mwanamke ametoka pale Kanaani.
wa mipaka ile akatokea akampasia sauti akisema,
Alitokea huyu mwanamke wa Kanaani akakuja akampasia Yesu sauti.
urehemu Bwana,
Mimi nataka Bwana unirehemu, mwana wa Daudi,
mwana wa Daudi, binti yangu amepakawa
binti yangu amepakawa.
sana na pepo.
Angalia sasa, tulia tu hivyo basi, turudi Ezekiel. Nataka kukuunganishia kwa nini hapa Kanaani inatajwa. Kanaani ilikuwa na watu ambao wanakuwa possessed na mapepo. Bwana asifiwe sana. Na ndio naweza saliwa katika familia nyingine, inafikanga usiku unapata saa zingine uko na mzee unapata hana amani, labda alizaliwa katika familia ya wachawi.
Amen.
Unaanza kumwekelea mkono hiyo masomo na kemea hiyo spirit, atulie, uheme sema kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuambia kwamba kuna character ambazo unaweza enda umejoin na mtu. Angalia hiyo Canaan ilikuwa na watu ambao wamekuwa possessed. Na ndio huyu mwanamke ametoka huko Canaan, anamwendea Yesu anasema binti yangu amefanya nini?
Pakawa na pepo.
Amepagawa na nini? Na mapepo.
Pepo
Sasa angalia Yerusalemu pia wanasema asili yako ya kuzaliwa ilitoka sehemu ambayo ilikuwa imejawa na mapepo.
katika nchi ya Mkanaani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Mimi kuna mahali penye sisi tulihama huko Chwele, na wale watu wanajua Western vizuri ni nani. Kama unajua Western vizuri mahali inaitwa Chwele, inua tu mkono. Huyu ni nani? Oh, unajua Chwele vizuri? Mungu akubariki. Unajua sehemu gani? Unajua tu Chwele? Kuna kijiji moja huko Chwele inaitwa Visunu. Umewaisikia? Visunu, na niko na hiyo kilipu hapa, sijui ningewachezea lakini siku nyingine. Visunu ni unaweza enda iko kwa YouTube. Ni kijiji ambayo imejaa watu vipofu. Hata wewe ukitoka tu hapo kumsuku venye ukioleka huko, your first born atakuwa kipofu.
Nguo Jesus.
Yeah, Visunu enda iko kwa YouTube. Hata niliwekea siku nyingine watu kwa church. Nikikaa chini nitawa. Visunu imezaa watu. Yeah, Bishop unaenda pale utaibu blind Village of the Blind Visunu huko Bungoma. Alafu tutaweka hata kwa YouTube watu wasikize.
Yaani hiyo kijiji imezaa. Sasa umetokea katika kijiji, umezaa katika kijiji, umeoleka katika kijiji kiliyojaa nani? Vipofu. Itakuja kukuaffect. Wewe ulitoka tu mahali pazuri vizuri, lakini kwa sababu umeingia katika madhabahu ambao yako na vipofu.
Yes. Yeah.
Sasa Jerusalem hapa inajulisha, inaambiwa nataka leo nikuonyeshe wewe asili yako na kuzaliwa kwako.
Mm.
Na venye ukapo unasemanga napigana na vita zenye sielewi, leo nataka uelewe.
Yes. Oh, Jesus. Yeah. Mwamori alikuwa baba yako
Angalia mtu ambaye alikuwa ni baba yako alikuwa anaitwa Mwamori
na mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa Muhiti, lakini mko na karakta za kuko Kanaani.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwa mtu hapa,
siku ile uliozaliwa,
ile siku wewe ulikuwa unazaliwa,
kitovu chako hakikukatwa
kitovu chako kumbe hakikukatwa.
wala ukuoshwa kwa maji.
Ulianza na chuki ya kutooshwa. Ukiona mtu aogi hakuoshwa akizaliwa. Mchunguze. Ukionaga mtu unasema kwa nini huyu aogi? Hebu chunguza background yake, huenda alizaliwa labda sokoni, mama akamchunja tu hivi haraka haraka, wakaondokea jua, akaenda.
Hey. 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 Chap chap.
From the time ulikosa kuoshwa, yaani jua inawaka na unakosa kuoga saa hizi anaona uko Nairobi.
Eh? Eh.
Siku ya leo tunahamisha mtu kwa jina la Yesu. Amen. Na ukiona mtu my friend, Mungu amekubariki, wallet yako haikose 2000 na unakula chai na ugali iliyolala jana, huyo mtu hajatoka kijijini. Watu walizaliwa wakapewa maji mazuri na maziwa, we umehama maziwa uko strong tea na ugali ya jana, hujatoka kijijini, lakini leo unatoka kwa jina la Yesu.
Oh,
Hii revival, kuna watu wanahama kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaenda level nyingine kwa jina la Yesu.
Yeah.
Amen. Sasa anakujulisha nakwambia asili yako ya kuzaliwa, angalia zile vitu zilifanyika. Eti haukuoshwa.
Hukuoshwa kwa maji, hukuoshwa kwa maji, usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo,
Sema nitaoga kwa jina la Yesu. Hukuoshwa kwa maji, usafishwe, hukutiwa chumvi hata, yani hata kidogo, my friend.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Unapata mtu uko hapa, mwanaume mzima, unatembea hivi shati, unaonanga kuna watu by the way, kuna watu nashangaanga. Hii shati haina simu. Nakutananga na mtu mwingine hapa hivi clinician, saa zingine nampata. Mama nisaidie hii simu kidogo. Nisaidie. Ako na shati hata haina vest. Ako na license, kila mtu ako na license. That chairman yako wapi? License. Chairman sio kuna license. Chairman sio kuna license. Lakini hatuionangi. Tulienda na wewe mpaka Kakamega na sikuiona. Unapata mtu ako na shati haina vest. Ameweka simu, ameweka license, hajatag in, yani ako tu hivi. Huyo mtu from the time alizaliwa hakufunikwa kwa manguo. Hakufunikwa. Hiyo katabia inatokana tu from the time ulizaliwa. Kuna character unafanyanga saa hizi hapa my friend. Kuna mtu hapa Nairobi mpaka saa hizi hawezi akanunua unga ya kavakaro unataka ya kushaka. Huyo mtu hajatoka ushago bado. Amebeba character ya kijijini bado hajatoka huko.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ako hapa, ukikula ugali lazima ufanye hivi. Uinue juu. Ipike ukuta hivi, irudi chini, ushike ufanye hivi. Ndio spring hivi. Ukikula ni kama mchawi. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu bado hajahama kijiji, bado uko Nairobi, lakini madhabahu ya kijiji bado inakuandama.
Amen. Oh. Yes. Inakuandama.
Siku ya leo mtu anahama kwa jina la Yesu.
Yeah. Oh.
Unahama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu uko hapa my friend, eti ukienda kwenu bado uko na ile tabia eti ukienda kwenu lazima ushukie mbali, usiingie watu waone suitcase watakuroga. Bado hujahama kijiji wewe. Hebu uenda huko kwa sababu umevaa Yesu.
Mama.
Ukiwa na Yesu uko juu ya vyote.
Yeah.
Na ukitaka kujua vizuri, ukimpata Yesu, si wengi tunajua Yesu is the only man apart from Peter alitembea juu ya maji.
Yeah.
Tunajua hivyo.
Yes.
Ushawahi jiuliza kwa nini Yesu alitembea juu ya maji? Wale watu wameenda shule wakafanya ma science, wakafanya chemistry na nini. Ukichukua maji ukamwaga juu yake mafuta, nini inakuja juu? Chukua mafuta uchanganye na maji umwage hivyo, nini inakuja juu? Every time ukiwa na Yesu uko juu ya mapepo. Every time ukiwa na Yesu utaelea juu ya maji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
The reason why unaogopa sana Ni kwa sababu unashuku hata Yesu uliye naye.
Amen. Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna Yesu kwa Bible na kuna bari Yesu. Sijui kama mnaelewa. Kuna Yesu kwa Bible unaweza kuwa naye, lakini labda wewe umeamini bar Yes. Angalia ni nani. Sasa hapa nataka nikujulishe, from the time you are born, zile vitu zinakufanyikia saa hizi, ushawahi jiuliza vizuri, nilipita njia gani? Kuna watu hapa hawakuzaliwa hospitali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walizaliwa tu huko nyumbani kijijini tu kawaida. Bwana asifiwe sana. Na zile vitu uende ulifanyiwa huko nyumbani zinakuja zinakuaffect mpaka saa hizi hapa Nairobi.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, endelea mchungaji.
Verse 5 inasema hapana jicho lililokuhurumia.
Yaani ulichukiwa ile siku nasaliwa. Si mtoto anafurahianga wanasema baraka imekuja. Lakini hapa inaambiwa kwamba hakuna hata jicho lililokuhurumia.
Kuhurumia.
Leo Bwana anaenda kukuhurumia kwa jina la Yesu. Kwa sababu anaenda kukuhamisha kijijini, anakupandisha level nyingine kwa jina la Yesu Kristo.
Oh. Ah, yes.
Sema amen.
Amen.
Eti hapana jicho.
Lililo.
Haijalishi nilichukiwa from the time nilizaliwa. Wacha nikwambie hata mimi nilikuwa napitia hapo.
Uh-huh.
Kuna watu hawakuwa wanatambuanga nyumbani nikienda kama niko. Saa hizi nikienda nyumbani hata mzee wa kijiji anakuja kunisalimia.
Oh, Jesus.
Wanajua mtumishi amekuja.
Yes.
Kuna mtu kuna wakati walikuwa na waacha hivyo, mkitaka kujua ni ukweli. Si mimi kwangu ni huko Embakasi. Si hapa mmenialika. Kwani mnafikiria nilijileta? Si mnanitambua? Kama baba askofu ananitambua. Na hata nyinyi si mmekuja mnanisikiliza? Si mnanitambua?
Kabisa.
Na pastor wewe umetoka Mombasa kuja kunisikiliza.
Tunakutambua. Hakika.
Si unanitambua?
Maajabu.
Nyumbani hawakuanga wananitambua, lakini watajua hawajui. Saa hizi mnanitambua niko hapa na hubiri. Sema amen.
Lazima wakutambue.
Tabia za kijiji zilipohama, Nairobi tunatembea, Nairobi tunaalikwa.
Zimeondoka.
Na hiyo neema pata leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu my friend walikuanga hawakupatia nafasi hata kushukuru tu kwa sababu ya chai. Wanaenda kukwambia ombea watoto wa shule, wacha chai. Unapita chai, unaombea watoto wa shule. Na wewe pia unaitwa shule unaambiwa tumepata ndugu fulani hapa, wacha yeye atupatie opening remarks. Bwana asifiwe sana. Heshima yako ikuwe restored kuanzia leo, kwa sababu unajitambua from the time ulizaliwa. Eti wanasema hakuna jicho lilikuwa lime Aha.
Iliyokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje wa ndani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ah. Oh, Pastor kaa tu chini. Pastor wacha unakunywa soda gani? Si amesoma vizuri? Pastor Shad unakunywa soda gani tafadhali brother? Pastor nikwambie kuanzia leo nishuke kwa madhabahu. Kuanzia leo pastor, usiache kukunywa black currant na sitakununulia. Amen. Pigia Bwana makofi.
Tutakunywa zaidi, tutakunywa zaidi kabisa kwa jina la Yesu, tutakunywa kwa jina la Yesu.
Tutakunywa kwa jina la Yesu. Tutakunywa kwa imani. Nataka nikwambie eti wale walikuchukia from the time ulizaliwa hawatakuchukia tena.
Tena.
Siku ya leo unahama kijiji, unaenda level nyingine kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kuna watu walikuwa wamekuwekea mpaka, wakasema hata ukienda wewe utakuja kwetu kutukopa fare ya kurudi.
Haupiti.
Utaenda nyumbani watakusalimia kwa heshima. Si kuna mwimbaji akasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia.
We imba kama wewe ukiwa na imani. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Oh, watakusalimia, watakusalimia, wananisalimia, watakusalimia. Sio heshima ianze kukua restored kwako kwa jina la Yesu.
Oh!
Leo tuna revive kuhama kijiji kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie kitu moja, kwa sababu sijajua tunafaa kuhubiri muda gani. Revival saa zingine na kuanga tunaweza hubiri masaa 3, tunaweza hubiri 20 minutes, lakini niko karibu kumaliza. Nikupee ushuhuda mmoja wa kijiji ndio ujue kijiji imebeba mambo mengi. Amen. Mimi mahali nimetoka kijiji kingine inaitwa Helela. Sema Helela. Kuna mtu anajua huko? Helela venye iko hivyo, mimi ndiye mtu wa kwanza kununua gari, niko na miguu mbili. Mtu wa kwanza kijiji. Yani sio kijiji, unajua Helela ni mahali penye Helela. Helela ni ile kuendelea tu chini. Wanaenda chini, lakini saa ile walienda chini nikagundua mimi nikikataa nikaanza kukuja up. Nikatoka bottom nikakuja up. Na saa hizi naendelea up. Na bado naenda up. Na wewe pia uende up. Tunahubiria na mtu ambaye Gospel niko kwa YouTube.
Amen.
Mimi mtu wa kwanza, my friend. Na wewe pia si utengeneze heshima kwenu kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe pia tengeneza jina kwa watu wa kwenu kwa jina la Yesu.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimetoka katika kijiji ambacho, my friend, nyumba ya mabati kuiona tulikuwa tunaona shule. Eti unataka kuingia kwa nyumba ya mabati? Shule, shule. Shule na sio mabati ya ile inamelemeta. Mabati ya 16 66. Ilikuwa mabati iko katikati ya black and white. Tumeiona shule. Lakini kwa maombi ya askofu, saa hizi kijiji nyumba ni, yani nyumba za mabati zinapitana hivi. Sasa tuko na manyumba sio nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuko na manyumba na si mimi ninakwambia convert hiyo area ambayo umetoka kwa maombi, convert na convert even your lifestyle kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh.
Ukatoka area kama hiyo, my friend, usiposimama imara ukuje kuingilie pusa.
Yes. Mm.
Na hata saa hizi serikali imegundua pusa ndiye inaharibu watu wengi. My friend, utarudi nyumbani bila viatu.
Mm.
Mimi nikiwa hapa nilikuja na jacket ya mamangu na haina kola. Saa hizi niko na majacket na majacket na iko na kola kwa jina la Yesu.
Amen.
Haikujalisha penye nilikuja nikiwa scrap. Mungu amenirenew, saa hizi nimetokelezea. Na ndio sababu wakati mwingine kulikuwa na brand inaitwa Kiwi.
Oh,
Walikuwa wanaimba nyimbo wanasema, hebu jitokeze, simama mbele ya watu. Si nimesimama mbele ya watu? Si nimesimama mbele yenu? Na mimi nataka utokelezee kwa jina la Yesu. Badilisha karakta za kijiji kwa jina la Yesu. Kwa sababu leo revival ya leo, people are vacating from the village characters in Jesus name. Ukiwa hapa kuna mtu anaenda mpaka anabageni kwa supermarket. Bado hujahama kijiji wewe. Bado uko bado nyumbani, kwa sababu tulianza na kubageni omena, tukabageni njugu kwa soko, tukabageni unga, tukabageni mpaka saa hii unataka kwenda kwa supermarket unabageni mpaka na boga.
Kuma.
Wewe unataka kubageni matatu. Mimi napandanga matatu kama nimefunga macho, it doesn't matter. Si bora inaenda Nairobi. Kwani kuna siku watanilipisha ngiri kwenda Nairobi? Ya nini waste time yako? Na nilikataa kwa sababu gani? Wacha niwaambie the reason why mimi nilikataana na hii character. Askofu, mimi nikatoka siku nyingine nyumbani. Mama ndio huyu, tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza diapers na masabuni. Nikakuja hapa mguu kutoka Kataka mpaka hapa Kwale. Gari inalipisha 30. Saa 12 asubuhi, Saturday. Mimi mwanaume nikasema hapana, siwezi nikaenda na 30. Mimi nataka ya mbao. Nikakaa kutoka hapo saa 1 ikafika. Oh, 40 tao, 40 tao, 40 tao. Sasa nikasema haki ya Mungu, sasa silikuwa 30. Saa hizi hakuna ya mbao. Imeenda 40.
Yeah.
Mimi nikatoka hapo nikasema hawa hawajui, wacha niende Tumaini nipande hata ya 30.
Yeah.
Venye natoka kwa Reme jaza jaza watu ikifika Tumaini 50 tao, 50 tao, 50 tao. Ai, nikasema hawa si watanikula kichwa. Hawajui, hawatakula 50 mguu mpaka Bomas. Nikafika Bomas saa 6. Gari inafika hapo 60 tao, 60 tao. Ah, Bishop, unajua nilipandia gari wapi? Lang'ata. Nikafika saa 7:30. Nimechoka. Ha, nikapanda hiyo Nissan Yotiende na 40. Ujinga si ujinga. Ni madhabahu si madhabahu.
Shika.
Ni kijiji sio kijiji.
Baba. Kijiji.
Lakini nilipohama saa hizi napandia hapa kwa RM 150, naenda Railways bila kuuliza, na wewe uhame hiyo kwa jina la Yesu.
Toka. Oh. Yeah. Yes. Ah.
Enda level nyingine in Jesus mighty name.
Oh. Ah. Yeah.
Nilitoka town nikiwa ninajihukumu sana, sema niko na kijiji na nikaamua kuhama kijiji. Na saa hizi mnaona kama nakaa kijiji kweli?
Hapana.
Saa hii mnaniona kama naongea kama mtu wa mashambani. Unajua ningekwanga na niwaombeeko, niwabarikieko, niwahubirieko.
Niwaombe. Ehe.
Unaona Swahili kama hiyo kweli? Si mimi ni mtu anazungumza proper fluent English.
Hapana.
Na hata Kiswahili nashikamana na Kiingereza.
Ehe.
Si ninaenda mbele.
Yes.
Si wewe pia uende kwa jina la Yesu.
Unaenda. Amen.
Nataka nikupee ushuhuda hivi. Kuna mzee mmoja alioa na wakabarikiwa na kazi. Alafu angalia tabia ya kijiji venye iko. Huyu mzee akakuwa na tabia moja. Wamebarikiwa sana, wanaandika maid. Na kila maid mwenye alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba anamuweka mimba. Na ako na bibi. Mama akafika mahali akatafuta ushauri kwa watu. Akasema mimi mzee Mahali amefika sasa kulala na wafanyikazi, mimi sasa nimechoka. Na wamama wanakuanga wazuri sana kwa advice, wakamwambia fanya hivi, ni wewe unatafuta tusichana turembo, nenda kijijini, tafuta msichana sura feki, umulete hapa, umuweke kazi, mzee hatakubali kulala na yeye. Naangalia kwa sababu mtu anaweza badilisha tabia za kijiji, akaenda akatafuta msichana, alikuwa anatembea hivi, akakuja hapa, uwezo ukajua amesimama ama amekaa, ako wasiwasi hivi, lakini kumbe ilikuwa ni kijiji imemfanya akapinda. Unajua kuna mtu unaweza onekana miaka 50 na uko 25, ni kijiji itakuwa imekukalia.
Ni kweli kabisa.
Lakini ukihama kijiji ile ya nyumba ya nyasi, unajua mimi ile kitu ilifanya nikajenga nyumba ya mabati kwetu Bishop.
Eh?
Kuna ndugu mwingine anatoka Meru, tulikuwa tunafanya na yeye kazi ya usoja. So wakati ule tukiongea tu story, nikamwambia hii saa hizi nyumbani nyasi zimepanda, nataka kujenga nyumba yangu bwana, unaniambia inanyesha ndani. Akaniambia ati nyumba ya nyasi kwetu hata ng'ombe haiwezi ikaingia. Kwa hiyo haki nilianza kununua mabati kwa jina la Yesu, na mimi pia nikaama nikaenda nikajenga mabati kwa sababu kwao ng'ombe haiwezi ikaingia kwa nyumba ya nyasi, na wewe unaenda kuingia my friend, ama kwa jina la Yesu, ama kwa jina la.
Oh! Kwa jina la Yesu. Eh? Ya nyasi. Hiyo kwa nyumba ya nyasi. Kwa jina la Yesu. Ama.
Sasa huyu mama akaenda akatafuta msichana. Msichana amepinda by the way, na akakuja kwa hii nyumba na akampatia masharti, akamwambia hapa ni Nairobi. Hapa ni wapi?
Nairobi.
Hapa ni wapi?
Nairobi.
Mwalimu wa mathi, hapa ni wapi?
Nairobi mjini.
Unajua kuna watu walituambianga hatutafika Nairobi. Hapa ni wapi? Si niko area?
Nairobi.
Na mimi ni landlord saa hizi. Kwa imani, kwa imani. Bado ni kwa imani. Amen. Mimi ni landlord saa hii. Sasa msichana alipokuja akamwambia hapa ni Nairobi. Umesikia? Eh. Ninataka nikwambie hivi. Ile siku tu mimi nitasikia, kusikia tu wewe uko ball. My friend, hiyo siku nakuweka nkari, unaenda kwenu. Umesikia? Nimesikia. Msichana yenyewe ako tu hivyo ameparara, amekuja tu na nguo mbili peke yake. Lakini sema kubadilishiwa kijiji. Kumbe msichana alipinda hivyo kwa sababu kwao haonangi sausage. Kwao anaonanga tu mayai ya kuki na za vifaranga wanauza ili wakule, hakuli mayai. Yeye hajui pizza. Unajua kitu inaitwa kuna picha na pizza. Unajua naweza zungumza useme picha. Kuna picha na kuna pizza. Yaani pizza. Unajua pizza? Kuna pizza lakini kuna picha. Sasa wewe kwao alikuwa anakula picha lakini hakuli pizza. Haoni tomato, yeye anaona tu mboga na ni cabbage bila tomato, bila kitunguu. Akawekwa kwa nyumba iko na kila kitu. Wakati mdosi amekula sausage, unajua wakulangi hii ya juu na wakuli sausage chini, wanakula hapa katikati. Yeye zile imebaki hizo mikia mbili anaunganisha inakuwa full range, anakula. Yeye anakata tomato. Wadosi wanakwambia unakata tomato hivi unatoa mahali hiyo tomato inakuanga huku mahali kuna kanoti. Si unaona? Alafu hii mkia pia tomato ya wadosi wanatoa. Wewe unajua unakulanga yote, ndio sababu unashangaa. Wadosi wanakatanga huku tomato wanatoa, huku chini wanakata hii mkia wanatoa. Sasa yeye wakati amezikata zote anaweka chumvi, anafanya nini?
Iwala.
Mwaka kidogo tu miezi imeenda, mwili ikaanza kurudi. Yeye pia akaanza kutembea akiwa yaani saa hizi anatembea, alikuwa amekuja amenyoa, saa hizi nywele analeta inakaa kwa jicho moja. Yaani anakuonea jicho, ameleta nywele.
One. Huko.
Ah, mzee na tabia zake akaona hapa kuna kitu. Miezi 6 tu msichana amenyoroka, amesimama smart, ako na mimba ya mzee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msichana kijiji imeondoka, ametokelezea vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wale walikwambia uko na sura mbaya, my friend, badilisha tu kijiji.
Yes.
Badilisha tu maombi ya kwanza kuombea kijiji ya kwenu ikuondoke.
Yes.
Kwa jina la Yesu utaanza kuona uking'ara kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa unaona zile tabia za huyo mzee zikarudi, huyu msichana akaonekana tena mrembo zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna kitu tu ukibadilisha kidogo, maisha yako ambayo ulikuwa unaona kwamba inaenda chini, inaenda kurembeka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu walikutoa huko wasema, chukua hii sura mbaya, hii ndiyo soja mzuri. Watakuja siku nyingine wameng'ara waseme, toa hii sura mzuri hapo umweke reception, kwa sababu hapa my friend ata attract watu wengine hapa watatuletea shida kwa gate. Bwana asifiwe sana. Unajua masoja wanachukuanga sura ngumu ndiyo inakuwa kwa gate.
Amen.
Mimi nimefanya soja miaka 8. Soja wa main gate anakuanga sura ngumu. Ndiye akikwambia leta kitambulisho amekaa hivi.
Checking. Lakini ukikula tu sausage vizuri, ukule tomato zako vizuri, ukule pizza, ukule hizi chips zako hapa. My friend, sura inakuja mzuri hivi. Saa hizi inaonekana 30. Niko 40 lakini si mnaniona ni kama 30.
Yes.
Si niko tu sawa sawa.
Uko sawa.
Amen. Ya watu ndio wananiambia hivyo, sio mimi.
Uko sawa.
Mimi sijasema, mimi watu ndio wamekwanga wananiambia, angalia pastor wetu 13. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie hivi, siku ya leo ninataka tuhamishe tabia za kijiji. Unajua kuna watu saa hizi my friend wako hapa, umepata pesa lakini bado unataka uandike mboka kwa kibanda ama kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapa, ile siku umelipwa mshahara. Kuna mama tulikuwa tunafanya na yeye kazi Tangaza. Tangaza mshahara ya chini kabisa penye ulikuwa unaanza kazi tunaanzia 15,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa na tabia fulani za kijijini na akakuwa friend pia kwangu sana. Sasa akaniambia eti hiyo wakati sijanunua baisikeli. Akaniambia wacha nikuonyeshe ujanja ni hapa Bomas. Sasa tunakata na yeye kutoka hapo Tangaza, tunakata ndani ndani hivi tunatokea Bomas. Hapo Bomas penye watu wanasimamanga, wale mumesimama wengi kama nyinyi, nyinyi ni watu wa kulipa fare. Hapa mbele kidogo mwisho wa stage hapa, hao ni watu hawalipi fare. Gari yenye inakujanga kusimama hapa mbele ni ya kubeba lift. Sasa huyo mama akanionyesha ujanja. Si tunafika hapa hatusimami kwa watu. Sasa kila gari. Na saa hiyo nimelipwa, niko hapa na 15K. Ni kijiji sio kijiji hiyo. Yaani umelipwa na hakuna dalili ya kubadilika.
Kijiji. Oh.
Lakini nilipobadilisha my friend, kumbe wakati unalipwa na usitoe ndio zinapata neema ya kurudi kwa jina la Yesu Kristo.
Toka. Yeah. Aha.
Sema amen.
Amen.
Ukielewa hizo tekniki, eti umelipwa leo na bado unaenda kwa kibanda unasema eti mama boy nikatie cabbage ya 20. Na unakopa paka avocado. Ai, no avocado iko na faida ya shilingi 2. Ama kijiji kwa jina la Yesu.
Badilisha. Badilisha kitu.
Eti mpaka saa hizi unajua kuna mtu unajua mimi nataka nawaambia mambo ya kijiji kwa sababu gani? Mimi kuna kanisa nilienda huko nyumbani kwetu wakati mmoja. Tukaenda tukaua na ibada, watu walikuwa wengi kama nyinyi. Na hiyo siku ikaendelea ibada vizuri, ikakuja wakati wa kutoa matoleo. Unajua uzuri wa hiyo kanisa, ile kitu naipendea juu niko live, nikaenda huko Sunday mbili. Sadaka yenye ilikuwa hii Sunday watahesabu, wanawaambia next week Sunday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa hiyo ibada nikatoa 200. Sasa next time wakukuja kusoma record, Bishop wanasema tunashukuru Mungu sababu matoleo last week ilikuwa mzuri, tulipata 225. Sasa mkitoa 225, mimi peke yangu nimetoa 200. Pastor alitoa ngapi?
Hakuna.
Washirika walitoa ngapi? Na ni washirika zaidi ya 50. Mlitoa, walitoa, ukiangalia hao watu walitoa ngapi? Eti tunashukuru Mungu kwa sababu sadaka imeinuka, tulipata 225. Na mimi hapo niko najua tu sasa si hapo kuna 200 yangu. Sasa nikawa najiuliza, singeenda hiyo siku nyumbani, hao watu wangetoa sadaka ya pesa ngapi?
25.
Juu labda mimi nilikuwa kama guest of honor, nikashawishi sadaka ikaingirizi kutoka labda 15 ikaenda 25. Ile siku singeingia, si sadaka ingetoka 10 bob. Yaani hiyo ni kijiji, sio kijiji.
Kijiji.
Hiyo ni kijiji, sio kijiji. Lakini leo tuhame kwa jina la Yesu.
Kijiji. Oh, Jesus.
Leo tuhame kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha tumalizie hapa. Hebu angalia Mark chapter number 8 mstari wa 22. Wacha tumalize kwa sababu kesho pia tuko hapo tunaichajiana. Naweza uweka sana hapa alafu sasa tena kesho mkose kutokelezea vizuri. Nataka kesho mkuje. Acha nimalize. Nisomee Marko 8. Nisomee mstari wa 22.
Marko 8 mstari wa 22 unasema, wakafika Bethsaida,
Yes, yes. Akasema wakafika mahali panaitwa Bethfage.
wakamletea kipofu.
Huyu ni Yesu alipokuwa anafanya mission yake, wakafika mahali panaitwa Bethfage, wakamletea mtu ambaye alikuwa ni kipofu, haoni.
Yes. Wakamsihi amguse.
Wakamsihi sana amguse.
Akamshika mkono yule,
Yesu akamshika yule mtu mkono,
akamchukua nje ya kijiji.
akamchukua nje ya nini?
Kijiji.
Akamtoa nje ya nini? Wewe una plani saa hizi kuhamia ushago, unaenda kufanya nini?
Kijiji.
Na kuna watu wanatolewa kijiji wakiwa kipofu. Bwana asifiwe sana.
Oh. Amen.
Unaenda Bisunu kufanya nini? Na Yesu ndio huyu anang'ang'ana na mtu anamtoa wapi?
Kijiji.
Unajua kijiji ni mtu ambaye anavaa venye anataka. Unaweza vaa shati ya orange Na longi ya yellow na viatu za green na ujali na unaenda kwa kina bibi yako. Kuku itachinjwa kweli? Unajua kwa kina bibi pia ndiyo wachinje kuku, wanakuangalizanga even the way you present yourself.
Oh. Oh. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeandika, umechukua t-shirt yenye ilikuwa ya ODM.
Jubilee.
Wakati hulo ile ilikuwa inasema Wakenya tubebe mawe. Wewe umeenda nayo kwa kina wife.
Eh.
Umeenda umewashikia mawe kwa imani. Watakupea bibi kweli wewe?
Hakuna huyo atakupiga na mawe huyo.
Sasa uko na t-shirt ya promotion ya Safaricom na imechange rangi, ilikuwa ya green, iko katikati ya green na yellow. Umeenda nayo ugenini, watakubariki kweli wewe?
Ngumu.
Umefika hapo unahubiri, my friend, lakini the way you present yourself, unajua pia kwa Mungu meekness, even the way we present yourself. Unajua huyu Mungu ng'arisha watu, Mungu huwa anabariki watu.
Yes.
Unaona wewe ukiwa tu na hii mavazi yenye uko nayo inyorosheke tu pasi. Amen.
Amen.
Uko tu na dust coat. Mimi si nilikwambia nilitoka nyumbani na jacket ya mamangu. Lakini nilipofika huku Nairobi kwa ile nyumba nilienda ya kwanza, nikakutana na hii pasi ya stima. Hiyo kijacket na kipasi vizuri juu sasa hiyo tu ndio kazi nimeamukia kufanya, na nilikuja mwezi wa 8. Baridi ni nyingi. Jacket nafua usiku, nikiamka asubuhi mwenyewe ameenda kazi na shida tuko pasi. You wash and wear. Juu sasa ukikosa kupika pasi ikaukie kwa mwili, utakuwa na shida, hutaweza kuvaa kitu.
Yes.
Juu sina nguo nyingine. Nilikuwa na ipasi hivyo natokelezea pia mimi nasimama vizuri. Mungu anakuambia it's a matter of time. Nitakubariki. Wiki moja baadaye nikapata kazi. Kazi yangu ya kwanza nililipwa, imagine, 2,000. Juu nilianza tarehe 20 ya mwezi wa 8. Sasa ilipofika tarehe 30 nikapatiwa 2,000. Sina viatu, nilikuwa na open shoes zingine zimechapa. Zilikuwa kama blue blue hivi. Si unajua zilikuwa zinararua vitu hivi mara tatu. Nilikuwa na hizo na soli imeenda pande moja hivi. Sasa nikatoka tu moja kwa moja mpaka kwa duka ya kuuza viatu. Nikanunua viatu pea moja 400. Juu hakukuwa na soksi zingine hapo, mimi nikanunua soksi za red. Kumbe ni za wasichana wa shule nyingine iko hapa academy inaitwa Marion Preparatory School pale Kahawa West. Sasa kesho yake nimekuja na hizo viatu, ninaota jua nje. Sasa nimekaa hivi hapo. Sasa soksi unajua inaonekana hivi. Huyo mama mmoja akatoka kwa nyumba, sasa nilikuwa naitwa Evans. Akaniambia, "Guy, Evans, kwani umevaa soksi za wasichana?" Mimi sina habari juu hakuna mahali. Sema kijiji ni mbaya.
Kijiji mbaya.
Kijiji inaleta aibu.
Hapa.
Lakini nilipohama, si unaona najua kumaji.
Yes.
Si unaona ninajua kumaji. Saa hii soksi ya red unless nivae na kiatu ya red. Amen. Na lazima niione imeandikwa men.
Amen.
Si nunui tu randomly. Angalia huyu mtu, soma huyo mtu pastor.
Naendelea. Akamtemea mate ya macho,
Yaani alipomtoa kwa kijiji ndiye akamtemea mate ya macho
akamwekea mikono yake,
na akamwekea mikono yake, akamuuliza, unaona kitu yoyote?
akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu,
Akatazama juu huyo mtu akasema,
akasema, naona watu kama miti.
mimi nikatazama ninaona watu lakini ni kama miti.
Miti.
Inamaanisha alikuwa amerogwa na miti shamba. Miti shamba inapatikana wapi? That's why mimi na si kwa ubaya. Huenda wewe ni Masai kwako na usanga madawa ya kibuyu. Wewe jiulize hiyo dawa ya Masai kwa nini haishangi kibuyu? Unakutana na Masai asubuhi saa 12 kibuyu ni nusu. Utakutana na yeye saa 12 ya jioni kibuyu ni nusu.
Kibuyu ni nusu.
Mimi hiyo kitu ilifanya nikaogopa. Haki si kwa ubaya by the way, mimi sitanunua. Wewe wacha tu usie watu wengine, haki si kwa ubaya. Unaona huyu mtu anaona watu lakini anaona watu ni kama nini?
Miti iende.
Alikuwa amerogwa na miti. Alikuwa amerogwa na miti shamba.
Miti imeenda.
Na wewe hautarogwa leo, unahama leo kijiji, unaenda level nyingine kwa jina la Yesu Kristo.
Oh! Kwa jina la Yesu. Ah!
Sema amen.
Amen.
Akasema eti ninaona watu lakini wanakaa nini?
Miti inaenda.
My friend, wewe utaona tu baraka zako vizuri, hautaona zikikaa black and white. Utaona tu vizuri. Hata saizi hakuna TV ya black and white. TV si ni kala moja.
Kitu.
Saizi si TV ni kala moja. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka kama ni baraka zako zinakuja, sio katikati eti black and white kidogo. Unajua kuona TV mara ya kwanza niliona 1994 kwa mwalimu wetu mahali fulani, na ni kwa nyumba ya nyasi, na mnaona TV eti tunaona mpira. Yaani unaona mchele imejaa nyingi na ndio venye unasherehekea unasema we
Hapo hapo.
Yaani wewe unaona tu bora ifanye tu hivi. Hivi tu, yani hivi tu. Haki si Mungu ametutoa mbali.
Oh Jesus.
Hii sio ndoto yangu. Hii Ndoto yangu hapa nilipo siyo ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mimi nataka mtu aende viwango vingine leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enda viwango vingine kimaendeleo, enda viwango vingine kihuduma, enda viwango vingine kipesa, enda viwango vingine kwa imani, enda viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Jesus. Yes. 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 Oh, Amen.
Amen.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Ndipo akaweka mikono yake naye akatazama, akawa mzima, akaona kila kitu. Yesu akikuwekea mkono kama leo, unaenda kuona kila kitu, unaenda kukutana na baraka zako, unaenda kukutana na tajiri yako, unaenda kukutana na neema mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Waziwazi. Yeah. Yeah.
You only need Yesu akuwekee mkono, akukonfirm ili uone kila kitu, ili uone vyote.
Amen.
Alipowekewa mkono mara ya pili ikasema akaona kila kitu. Mimi naomba uone baraka zako leo. Hautaona za kubahatisha. Uone neema ya watoto wako wakibarikiwa leo.
Oh, Jesus. Amen.
Hautaona wakibahatisha. Ushuhudie watoto wako wakifanya harusi, ushuhudie wakienda ng'ambo, usishuhudiwe na watu wengine kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Alimwambia aje alipoona kila kitu?
Akampeleka nyumbani kwake
Akampeleka nyumbani kwake, akasema,
akisema, hata kijijini usiingie.
rudia tena pastor.
Akampeleka nyumbani kwake
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini wewe usiingie leo.
akisema, hata kijijini usiingie.
Wale wakanga wanapatikana wapi?
Kijijini.
Usiingie huko. Na mimi nataka nikwambie, ukiingia huko, kwa sababu utakuwa umevaa neema ya kubarikiwa, enda ukiwa mtu tofauti kwa jina la Yesu. Unajua ukitoka hapa Nairobi ukiwa umevaa hii neema, like mimi huwa nasema hivi askofu, mwizi wa nyumbani hawezi akaniibia hata nikiwa peke yangu akiwa 100. Nimechanuka hapa. Mimi niko na akili mingi saa hizi. Mama nani unashangaa? Mimi mwizi, unaona hao wezi wanasemanga he. Unajua kuna watu walikuwa wanafika mahali anataka pastor kaa chini, nashukuru sana pastor, asante.
Amen.
Anataka kutabiria, anasema ho, mimi naona kwenu, sijui kama mshawahi kutana na wakora kama hao, ama watu wanakuanga pickpocket, mtu anakuja anataka kushika wallet safi kama hii yangu, anataka kukutoa kwa mfuko kama hii. In case by the way hii ukipata saa hizi maisha yake imebadilika. For example tu, yani hiyo ni for example. So wezi wenye wanapikanga pickpocket hapa, mimi kwa sababu ya kuchanuka, by the way, mwizi wa ushago hawezi akaniibia. Hiyo ni kitu tu nilikataa by the way. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna venye mtu anaweza ni challenge tu hivi ushago. Saa hizi unaweza enda ushago mama nani? Naitwa mama nani by the way? Mama Justo. Eti mtu akuuzie zile simu tulinunuanga hapa Luthuli, zile ziko na matope ndani. Mtu anaweza kuconvince tu saa hizi, si umechanuka? Eti mtu akwambia tu, unataka simu ndio hii hapa. Anapitishia chini hivi. Si umechanuka saa hizi? Naomba wapendwa, Mungu akikuchanua, wewe utakuwa above everything. Kuanzia leo, vacate zile vitu ambazo zilikuwa zinaleta aibu. Anza kukaa kama mtu ako Nairobi. Amen. Kuna mtu ako hapa Nairobi na sitaki kusema kwa ubaya. Eti bado saa hizi ile nyumba unalala ndio kuku zinalala hapo chini ya kitanda eti kwa sababu wewe unataka maendeleo. So usinunulie nyumba ya kuku uweke huko nje. Kuna nyumba nimehaienda hapa Kataki. Eti bado unalala juu ya kitanda na kuku zinakunia hapo chini ya kitanda. Na huna hata aibu na pastor amekuja kwa nyumba. Ukitaka vizuri, mimi sikukatazi usifuke kuku. Enda Masai Lodge hapo, nunua kuku, nunua nyumba ya kuku 10,000 tu peke yake. Sio pesa mingi. Only 10,000. Amen. Na ni kesho ukinunua mimi naweza kukubebea. We, ni kesho unataka hiyo nyumba, enda unanunua kitu kama. By the way, mimi nimeona watu hapa, mtu amevuka kuku ndio mpaka jogoo 4. Yes, ni pesa, lakini sisikuwe kwa hiyo single room yenye una advance kidogo, weka hata hapo nje, tengeneza ka kitu kazuri. Amen. Mtu kama huyo baada ako tu na tabia za kiji nyumbani, kuku zinalalanga wapi?
Amen.
Si ni vile sisi tulikuwanga tunalala jikoni na kuku zinakuja zinalala na nyinyi hapo. Juu mumelala mmejisahau, mmekosa kuzifungulia, zinakuja zinawakunia kwa vichwa, mnaamuka mko katikati ya black and black. Si hizo ndizo tabia zilikuwanga. Sasa karakta kama hiyo tena nikuja hapa nifuke kuku zilalie watoto na ziwakunie. Hiyo ni tabia lazima ni yame. Si lazima ni advance. The way we do our things it reflect bado uko kijijini ama unataka ku advance.
Yes. Yes.
Enda level nyingine kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unajua unaweza kuwa bado na simu ya button na mimi sikupingi, lakini the way unaitunza, the way kanaonekana decent, the way unaamuka unakapaka mafuta, kanaonyesha tu huyu mtu anataka kwenda smartphone. Lakini uko nayo umeshika na blada, haina kifuniko ya nyuma, betri imefura, ujali eti kwa sababu hiyo. Hapana. Kanaweza kuwa kadogo lakini kapake mafuta. Siaka ka 1200 unakapaka mafuta vizuri, kana shine, unakuja unaweka kwa meza hapa. Kwanza tukiwa meza kama hii white unawekelea juu, unaona kitu inakaa mpya. Mungu anaona huyu mtu anataka kwenda level nyingine. Lakini kale kadogo haujali nako, atakupatia smartphone. Inamaanisha umeshindwa kutunza baisikeli, pikipiki anakupea nini? Umeshindwa kutunza pikipiki, gari anakupea nini? Umeshindwa kutunza shirt, koti anakupea nini? Umeshindwa kutunza slippers, viatu anakupea za nini? Tunza kile uko nacho, Mungu akuinue. Wacha tusimame ili tuombe tu ombi moja hapa, ili sijui utaratibu itaenda namna gani tumalize.
Oh, Jesus.
Naomba tu kuanzia leo ambia tu Mungu kitu. Ni nini hiyo ulikuwa unaona from the time you were born umekuwa rejected?
Katika jina la Yesu. Oh, Jesus.
Kuna watu wamekuja hapa bado wanalia tu.
Asante Bwana.
Kuna vitu unaona kwamba pengine unaandamwa, venye ulikuwa unaambiwa ushago, kuna vitu bado zinakuandama.
Asante Yesu. Yes.
Hizo ni vitu ambazo zilikuwa zinafanyika za kijiji, zinakuja zinaanza kutuandama.
Oh, yes.
Kuanzia leo mwambie Bwana nibadilishe. Bwana akubadilishe tu maisha yako, yale maisha ambayo ulikuwa umechukia from the time you were born. Kuna hapa Jerusalem tunaambiwa kwamba haukuvishwa nguo from ile siku ulizaliwa. Kuna watu hatujui venye tulizaliwa, pengine tulichukiwa from the time we were born, hatukuvishwa nguo vizuri, lakini kuanzia leo tunaenda kiwango kingine.
Oh, yes. Oh, yes. Yeah.
Kuanzia leo Mungu anatubadilisha. Kuanzia leo Mungu anatuweka kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Bwana, kuanzia leo ingilia kati ya maisha yangu. Baba, ninaomba ukatembelee watoto wako leo.
Asante Yesu.
Baba, naomba ukabadilishe mtu maisha yake leo.
Asante Bwana.
Baba, kuanzia leo tunahama maisha ya kijijini. Ninaomba leo kuanzia leo ukatubadilishie maisha yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo ukatubadilishie hali ya maisha yetu, mahali ambapo tulikuwa tunaenda chini Bwana, kuanzia leo we are vacating from the village characters. You are going to raise us and lift us, my Father God, to the next level kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa amani, maana unaenda kuachilia neema. Wacha neema yako Bwana ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru siku ya leo, jioni ya leo Bwana, kabadilishie watu wako maisha, kaonekane katika mahitaji yao. Kuna mtu amekuja katika hii revival, alikuwa tu anataka asikie kutoka kwako. Naomba my Father Lord, may you revive the lives of your people Bwana. Baba, ukawabadilishie watu wako hali, ukawabadilishie watu wako maisha. Baba, wape favor siku ya leo. Wale ambao hawakuwa wanaona favor siku ya leo wakapate favor. Where others are rejected, they are going to be respected, they are going to be accepted kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kukubalika kwa watu wako. Naomba roho ya kukubalika ikawafuate. Naomba roho ya kukubalika